Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Makocha wa Yanga wakifanya mazoezi.
Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amesema kwa sasa kikosi chake kina mabadiliko makubwa ingawa bado hakijafikia ubora anaoutaka. Zahera ameyasema hayo Agosti 11 katika mazungumzo maalum na mwandishi wa MCL Digital kambini mkoani Morogoro.
Tangu nafika Morogoro, mazoezi naonaje wachezaji wako?
Bo, wakati tulikuwa Dar es Salaam, mara mingi nalisema kama timu haiwezi endelea bila mazoezi. Tunacheza ile mechi mbili ya Gor Mahia, mechi ya Kenya na mechi ya Dar es Salaam. Mechi yote mbili ukaangalia wachezaji, kulikuwa wachezaji wanacheza ile mechi mbili, karibu wachezaji 10 hawana mazoezi ya kupitia mazoezi 6, mazoezi 7. Unaona? Ile kwa problem. Ndio ile naliomba kabisa nani namna yote timu ifanye kempo, ikuye itoke Dar es Salaam kwa kuja hapa. Unaona hapa siku 8 tunafaa karibu mazoezi 18 msiku 8. Na kule Dar es Salaam tulikuwa tunafaa siku 8 mazoezi 8. Hapa sasa siku 8 tunafaa mazoezi 18, 19 meme. Unaona? Iko difference kubwa. Difference kubwa. Iko sawa vile wenzetu walienda Uganda, wengine wakaenda nani kule, wao wanafanya mazoezi mbili mbili kwa siku. Wafanya mazoezi 10, siku 10 ni mazoezi makumi haya mbili. Na wanafanya mazoezi 10. Unaona difference iko hapa leo.
Sasa hivi naonaje wachezaji?
Sasa ndio ile inaendelea leo. Sasa ukaangalia wachezaji wengi wanapanda, physique yao, fitness yao inapanda. Ile inatupatia hayakuwa sema walishakuwa au top, hapana. Tuko wiki moja yenyewe wengi wanatumika pamoja, inawapatia karibu pourcentage ya karibu 60, 16 pourcentage ya physique yao. Unaona, kufuatana na physique yenyewe tulitumika hapa Morogoro. Sababu gani? Wachezaji wale wengi watacheza kesho, watacheza karibu wote saa 1 na miniti 10, miniti 15. Wengi watacheza wakati huu. Na ile wakati tutaangalia wale wachezaji wanacheza saa 1 na miniti 10, 15, physique yao iko je. Ile itapatia reference moya ya kubwa sana, ya kubwa sana.
Nasema sasa hivi nataka kupata mechi ngumu. Na nini nataka kuona kwa wachezaji?
Natafuta kuona kitu ya kwanza ni kuona nani condition physique ya wachezaji. Kitu yangu ya kwanza ni hiyo. Na kitu ya pili ni kuangalia namna organization na organization ya global, c'est-à-dire ile animation defensive animation et de offensive animation.
Kojo.
Namna gani wachezaji wanakaa uwanjani, jinsi wanapanga wakati tuko na mpira namna gani wiko, na wakati tunapoteza mpira namna gani wachezaji wiko. Ile ndio ya tatu. Ya pili, ya tatu ni ile ya mchezaji mmoja moja. Kazi gani nalimuomba afanye? Mtu wote iko na kazi yake atafanya. Wewe mimi nakuomba ufanye hivi, fanya hivi, fanya hivi. Naangalia sasa wote nani anaufanya kazi vizuri jinsi naliomba. Hiyo ndio wanaita discipline. Discipline tactic ile ni kubwa sana. Wakati wote watakuwa na physique moja, ile sasa ndio itapatia wengi kucheza. Ule atakuwa na ile discipline tactic anacheza. Mais ukakuwa mi jina yangu fulani Romario, Messi, mais hauna ile discipline tactique, hauwezi cheza. Hauwezi cheza. Ile ndio itakuwa ya kwanza kufuatana na vitu yote, wakati wachezaji wote watakuwa na physique moja.